Ukisoma hiki kisa ni kama waligoma. Yesu akasema, jamani, rafiki yetu Lazaro amelala. Akasema kama amelala usingizi basi ataenda kuamshwa, huyo anaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuelewa. Akawafafanulia akasema, jamani, naposema amelala, amelala mauti, amekufa. Kwa hiyo inabidi twende ili niende nikamwamshe. Ndipo wanafunzi wakarudi tena. Tomaso anasimama anasema, jamani, twende tu, twende pamoja naye, twende tukafe naye huko huko. Kama watatupiga mawe pamoja, twende, twende tukafie huko huko. Kwamba wakajikusanya tena, twende kwa ajili ya hili tukio. Lakini tunaona wakati ameendelea, yuko njiani, sijui taarifa zamani zilikuwa zinafika kwa namna gani. Maana leo hii nasema kuna simu, natoa taarifa, bwana niko njiani nakuja. Lakini taarifa zikaifikia hii nyumba ambayo iko kwenye majozi, Martha pamoja na Mariamu pamoja na watu wengine waliokuwa wanaomboleza kwa ajili ya ule msiba, wakiwa wanalia, taarifa ikafika. Martha dada yake na Lazaro alipopata taarifa akamwacha Mariamu pale, subiri ngoja niende. Akaenda kule akakutana na Yesu. Baada ya kukutana tu, jambo la kwanza anasema, Yesu, laiti ungelikuwepo, rafiki yako umpendaye hangelikufa. Lakini hata hivyo najua ukiomba neno lolote kwa Mungu linawezekana. Haleluya. Yesu anamwambia, anasema, rafiki yako au rafiki yangu au kaka